Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema yake ambayo ametupa na tumepata wakati mzuri wa kujifunza neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na somo letu kwa ufupi tukijifunza habari za upendo wa Mungu kwa mwenye dhambi. Upendo wa Mungu kwa mwenye dhambi. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Ambao wa kwanza wao ni mimi. Ni neno la kuaminika kuwa Bwana Yesu alikuja ili kuwaokoa wenye dhambi. Bwana Yesu lengo lake kubwa, lengo lake kuu la kuja duniani ni kuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi. Na ina maana yeye alitupenda kwanza tukiwa katika hali ya dhambi ili yeye ndio atubadilishe. Yesu hataki ujibadilishe kwanza wewe ndio uje kwake. Yeye anakutaka hivyo hivyo ulivyo na dhambi zako uje kwake akubadilishe. Kuna msemo muhimu ambao napenda ujue ni kuwa Mungu anawapenda wenye dhambi. Mungu anawapenda wenye dhambi, lakini Mungu anaichukia dhambi. Unaona, Mungu anampenda mwenye dhambi, lakini anaichukia dhambi. Unapaswa kuwa na uwezo wa kutofautisha dhambi na mwenye dhambi. Unaona, dhambi ni uasi, lakini mwenye dhambi ni mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, lakini anafanya uasi. Kwa Mungu anapenda yule mtu ila hapendi uasi. Kwa ina maana yule mtu ule uasi ukiondoka ndani yake, kwa sababu wengi wengi wanaofanya dhambi hawapendi. Yaani anafanya dhambi si kwa kuwa anapenda kufanya, ila anajikuta tu anafanya kitu asichopenda kukifanya anakifanya, lakini anachotamani kukifanya hawezi kukifanya. Kwa moyo wake unaugua. Ndio maana kwenye dhambi hakuna raha. Ndio maana mtu akikaa peke yake anasikia maumivu moyoni, anasikia hukumu, anasikia hatia, anaishi kwa kujishuku, hana amani. Anapokutana na mazingira tofauti, anakutana na watu tofauti tofauti, anawaza pengine huyu naye niliwahi kumfanyia ubaya, pengine nimefanya hiki na hiki, pengine wananitafuta kwa sababu ya ubaya ule niliofanya sijui wapi na wapi. Kwa sababu gani? Ya dhambi. Lakini neno la kuaminika kama tulivyosoma hapo kwenye Timotheo ni kuwa Yesu alikuja duniani ili kumuokoa mwenye dhambi, ili kutuokoa kwa sisi ambao tulikuwa ni wadhambi, hatufai. Ndio maana hatuwezi kujibadilisha wenyewe, hatuwezi kujitakasa wenyewe, hatuwezi kujibadilisha wenyewe, lakini ni pale tu tunapokubali msaada wake, tunapokubali kupokea neema. Tunaposema neema ni uwezesho, ina maana unakubali kuwezeshwa na Mungu, kwa Mungu anaingia ndani yako, Roho wa Mungu anakaa moyoni mwako, yeye ndio anayekuongoza, yeye ndio anayekupa nguvu ya kuweza kuishinda dhambi, kwa sababu dhambi hauwezi ukaishinda kwa nguvu zako. Unaweza ukajitahidi sana sana sana. Tunaona wote wanaofanya dhambi hawapendi kuifanya, wanajitahidi kuiacha, lakini dhambi inawaendesha. Kwa ukiwa kwenye pointi ambayo umekuwa desperate, yani ushachoka, unaona kabisa haiwezekani kuvuka, haiwezekani kutoka kwenye hili jambo, pengine ni la asili, huwezi hata kumweleza rafiki, huwezi kumweleza mke, huwezi kumweleza watoto, huwezi kumweleza hata rafiki yako, unaona ni ya kwako, ni wewe peke yako. Lakini Mungu yuko hapo, anaona, Mungu anajua unahitaji msaada. Ni leo tu wewe kujiachilia kwa Mungu, ninahitaji msaada wako. Ni wewe tu leo kukubali kwa Mungu, peke yangu siwezi, ninahitaji uwezesho wa kwako. Unapokubali kwa namna hiyo, Mungu anakuwezesha. Ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye na kuziacha atapata rehema. Kumbe kuna neema ya kuungama na kuziacha. Ukiziungama dhambi zako, Bwana ni mwaminifu na wa haki, anakusamehe na anakuondolea kabisa, na anakupa uwezesho wa kuishinda dhambi, na anakupa nguvu ya kushinda dhidi ya dhambi. Bwana akusaidie unapokuwa tafakari hivi, unapopata tunasema guilt, unapata hukumu ndani yako ya moyo ya kuona nimemtenda Mungu dhambi.
Usidhani Mungu anakuchukia. Yaani usije ukawaza kusema Mungu ananiwaziaje, sijui Mungu nimemuuzi sana, Mungu nimefanya kitu ambacho ni kibaya hiki. Mungu anataka hata na dhambi zako zinapokuwa nyingi mkimbilie yeye. Ndio maana katika kitabu cha Isaya 1 ukisoma kuanzia mstari wa 17, 18 anasema kabisa hata kama dhambi zenu zikawa nyekundu kama damu, atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Anakusafisha ziwe nyeupe kama theluji, anakusafisha uwe safi. Ndio maana ukikubali kumfuata Yesu, ukakubali kumpokea Yesu leo moyoni mwako, akaingia, anakuwezesha kushinda dhambi, anakusaidia kuwa zaidi ya mambo ambayo yanaendelea, kuwa zaidi hata watu wengine. Baada ya muda ukiendelea kumfuata Yesu huyu, watu watasahau kabisa kwa wewe ulikuwa unafanya ubaya. Watu watakataa kabisa kwa ni wewe uliowahi kuwaibia. Watu watakuwa kabisa wanaona uweza wa Mungu kubadilisha watu wake. Ndio maana ninasema Mungu anachukia dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake. Hajatuumba tufanye dhambi, hajatuumba tuwe watu wa kuteswa na kugaragazwa na dhambi, ila ametuumba tuwe watu ambao tunatii na kufuata yale ambayo ameweka kwa ajili yetu. Ametuweka kwa ajili ya kutawala na kumiliki hii dunia, lakini dhambi ikiingia ndani yetu inatuzuia kutimiza tunasema living full potential. Tunashindwa kutumia ule uwezo wetu kamili ambao Mungu aliweka ndani yetu, kwa sababu dhambi inapokuwa iko ndani yetu, dhambi inapokuwa imetukalia ndani yetu, inatufanya kuwa watumwa. Ndio maana anasema kabisa yani inakuwa ni kama wafalme au wana wa wafalme wanakuwa wanatembea kwa miguu, wakati watumwa wanapanda farasi. Kuwa sisi tuliumbwa tutawale na kumiliki, lakini cha ajabu tumekuwa kwa kukosa kumfuata Mungu, kwa kuwa wa dhambi, tumeruhusu ile nafasi yetu waichukue watu ambao adui au shetani anakaa ndani yao. Ndio maana kwa sisi tunateseka, tunafanya mambo ambayo hatuna raha, tunakosa amani kwa sababu ya dhambi. Mungu akusaidie kutafakari na kuona hili kuwa unahitaji Mungu, unahitaji msaada wa Mungu ndani yako. Mungu alikuja kwa lengo la kuwaokoa wenye dhambi. Ndio maana anasema wazi kabisa, wenye afya hawamhitaji tabibu. Walipokuwa wanamhoji Yesu kwa nini unakaa na watoza ushuru na wenye dhambi, akawaambia kabisa wazi kwa wenye afya hawahitaji tabibu, lakini wagonjwa wanamhitaji tabibu. Pale unapoona nimeshindwa, unamhitaji daktari Yesu aingie kwenye maisha yako. Pale unapoona umeshindwa, kuna mambo yanakuendesha ambayo hupendi kuyafanya, unamhitaji daktari Yesu aingie kwenye maisha yako, akuchonge tabia zako, akutengeneze, akusaidie kushinda hapo unapokwama, akutoe kwenye hayo matope. Yeye akusubiri utoke kwanza ndio mfuate. Yeye muite hapo hapo ulipo, hapo hapo na ulevi wako muite, hapo hapo na uzinzi wako muite, hapo hapo unaposhindwa mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie nitoke mahali hapa. Ile roho yako ataiona, atakusaidia, atakuvusha. Hapo hapo unapoteseka na nguvu za giza muite. Usisubiri utoke kwanza hapo ndio akusaidie. Yeye anakuhitaji hivyo hivyo na dhambi zako, yeye ndio atakayekubadilisha. Na wala haitakuwa ngumu. Sijui utasema itakuwaje, nimefanya haya mambo kwa muda mrefu, sijui nimevuta sigara miaka 20, sijui nimelewa kwa miaka mingi, itakuwaje? Yeye hajali huo muda uliofanya hiyo dhambi zako. Yeye aweza kukubadilisha. Yeye haweza kukubadilisha wewe unapokuwa tayari. Ila yeye si dikteta kuwa atakuja kukulazimisha kuwa lazima ufanye hiki. Yeye anabisha, anasema niko mlangoni nabisha, anagonga hodi. Uko tayari kumfungulia? Unapokuwa uko tayari kumfungulia ukasema Yesu ingia kwangu, Yesu ninakuhitaji, Yesu ninahitaji msaada wako. Yeye anakupa nguvu, yeye anakuwezesha, yeye anakusaidia, yeye anakupa ushindi, yeye anakutoa hapo ulipokwama, yeye anakutoa kwenye hilo shimo na mateso ya dhambi yanayokutesa, yeye anakutoa kwenye kutumikishwa na dhambi, yeye anakupa raha, anakupa pumziko. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Huyo dhambi unayoifanya ni mzigo mzito. Wewe unaona ni vyepesi kila siku kufanya hayo unayoyafanya, lakini ni mzigo mzito, yanakulemea, yanakost amani yako. Wanasema if thing take your peace, it is costless, it is costful.
Yani kitu ambacho kinachukua amani ya moyo wako kina gharama kubwa sana ambayo hamna namna unaweza ukailipa. Ni bora kukubali kubadilisha njia zako. Ni heri leo ukakubali kubadilika, ni heri leo ukahitaji msaada wa Mungu ukaingia kwenye maisha yako, atakubadilisha, atakupa uhakika wa maisha hata baada ya kuondoka duniani, atakuponya magonjwa yako, atakupa nguvu na ufahamu mpya. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Hii ni sauti yake na kuita hapo ulipo. Kama umesikiliza hii video na unatamani kabisa kubadilika na unaona kabisa unamhitaji huyu Yesu, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia neno lako, ninaomba unisamee, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, e Bwana, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa maana umeniokoa. Ninaomba unijaze na Roho wako, unipe nguvu ya kushinda dhambi, ili hata ujapo unikute niko tayari. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu aliyefuatisha sala hii na aliyesikiliza hii video. Bwana, ninamwombea neema yako juu ya kwake. Ninamwombea ushindi juu ya kila dhambi inayomzinga kwa upesi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ninaachilia ushindi wa kwako juu yake. Ninaachilia neema ya kwako juu ya maisha yake. Ninamwombea uweza, badiliko la tabia, badiliko la kushinda mambo ya dhambi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha hii sauti ambatane na neno Roho wako, e Bwana, Roho wa mageuzi akajazwe na nguvu zako kwa ishara ya kunena kwa lugha, akajazwe na Roho wako kwa ishara ya mageuzo ya tabia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila atakapopita, e Bwana, akaonekane kwa mwana wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, kwa maana kwa ajili ya kwetu, kwa ajili ya dhambi zetu ulikubali kuteswa, ulikubali kufa msalabani na kuitoa damu yako kwa ajili ya kwetu. Asante kwa maana Bwana ulitupenda. Asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Bwana, tukulipe nini zaidi ya kukushukuru? Baba, tukulipe nini zaidi ya kusema asante? Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Katika jina la Yesu namweka mikononi mwako. Amen. Amen. Bwana akubariki, na unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali tunayoyaweka hapa Gospel Stewards TV, na kama umefuatisha isara unahitaji mafundisho zaidi, usisite kunitafuta na kunipigia simu kunijulisha kwa namba yangu au kanitumia message WhatsApp kwa 07 45 74 66 91. Hapo tutakupa mafundisho mbalimbali ya kukusaidia kukua kiroho na kuendelea kusimama na kuwa mshindi dhidi ya dhambi na kuzidi kuomba na kukufundisha namna ya kuomba na kusimama vile ambavyo Mungu anapenda. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Usiache kumshuhudia jirani yako kuwa umeokoka na ukamwalika hata yeye kufuatilia mafundisho tunayoweka hapa Gospel Stewards TV ili aendelee kubadilishwa na hata Bwana ajapo amkute pia yuko tayari. Bwana akubariki na Bwana akufanikishe. Amen.